Samahani, dakika moja.
Ah, bwana, haina shida, usijali, haina shida kabisa.
Ndio bwana, karibu sana.
Ah, asante sana bwana. Hongera sana bwana. Sasa hivi ofisi nzuri sana. Unajua ukiwa nje ukiangalia unasema mtu ambaye yuko hapa yuko serious.
Hata hivyo, laiti kama ungekuwa umekuja kwenye ile ofisi ya kule nyingine ile kubwa.
Hmm? Eh,
Usijui kama ungesema hii ni nzuri bwana.
acha utani bwana.
Na ofisi kubwa sana. Na huku leo umenikuta bahati mbaya kabisa.
Hongera sana bwana, ushajipata bwana.
Asante sana.
Na kijana mdogo kama wewe mwenye akili nyingi, inabidi umshukuru Mungu sana.
Ni kweli kabisa.
Sasa hivi vijana wengi sasa wamekuwa walevi, wamekuwa watu ajabu, lakini kijana uko smart na maisha mazuri, basi namshukuru Mungu. Bwana, mimi ni ndugu yako. Mimi ndugu yako.
Okay.
Nilifanya kazi muda mrefu sana na baba yako marehemu Mzee Komba.
Okay.
Marehemu Mzee Komba alikuwa mtu matata sana bwana.
Lakini kwenye mzunguko wa baba mimi sijawahi kukuona wewe kama rafiki yake.
Mimi hakuwa rafiki yangu. Mimi ndo rafiki Mzee Komba bwana. Ila mimi kanilea, mimi nilikuwa akija kazi tu alikuwa ananituma huku naenda huku naenda huku. Yani baba yako kama nilikuwa kipindi hiki ningesema nini kwa chawa wake.
Ndio.
Lakini na hata mama yako anajua vizuri.
Ndio.
Mama jambo bwana.
Mama yuko vizuri. Tulikuwa naye hapa juzi. Ameondoka siku sio nyingi. Akawa analalamika, oh mimi bwana huku kwenu mjini sipawezi, nataka nirudi nyumbani. Kwa hiyo tukamrudisha Songea. Siku sio nyingi.
I say Mungu amsaidie. Basi ukiongea na mama ukamwambia mama, kuna mtu mmoja ndio Vasco da Gama.
Ndio. Ndio.
Mama anafurahi sana.
Anakufahamu vizuri kabisa.
Mama anafurahi sana. Mimi baba yako ndo kanilea unajua. Nyinyi mnakuwa mimi nawaona. Yeye mwenyewe kanilea, mimi nakuwa hivi na nyinyi mnakuwa. Kwa mfano kuna wakati fulani hivi mama kipindi ambacho wewe unazaliwa.
Ndio.
Wewe unazaliwa. Mama siku ambayo mama anaumwa uchungu.
Ndio.
Mzee Komba alikuwa hajui. Kwa sababu yule mama wewe tumbo lako alikuwa kubwa kwa mama. Wewe akijua tumbo linaendelea kukua, kumbe ndio uchungu.
Tumbo liko dogo sasa hivi, watu tuna miili mikubwa kabisa.
Mimi bwana, mimi ndugu yako. Mimi ndugu yako sasa hivi nafanya kidogo za biashara za magari.
Okay.
Na nachukua magari kutoka Japan, German, Dubai na naingiza nchini hapa, lakini pia ninafanya shughuli za real estate hizi.
Oh.
Ninanunua viwanja, ninauza, nanunua viwanja, nauza, wakati mwingine nafanya jenga uza.
Ndio.
Najenga majumba, nauza. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kidogo ameniweka katika nafasi nzuri hiyo.
Sawa sawa.
Mungu ni mwema sana sana. Lakini yote haya ni matunda ya baba yako Mzee Komba.
Sawa.
Marehemu Mzee Komba, hata jina la Vasco da Gama yeye ndo amenipa unajua.
Ndio. Sawa sawa.
Yes.
Mzee Komba bwana, Mzee Komba alikuwa yuko vizuri sana.
Yule mzee alikuwa mtu yule mzee alikuwa mtu.
Ndio.
Kwa sasa ndugu yangu, mimi nina shida mbili.
Ndio. Sawa sawa.
Nikasema unajua wakati mwingine sio kila shida unaweza tubaki.
Ndio. Ni kweli kabisa.
Muda mwingine shida zingine tafuta ndugu zako watatue shida zako, kwa sababu ndugu unabebwa na ndugu bwana.
Ni kweli kabisa.
Shida ya kwanza, unajua safari hii nimeingiza gari pale bandarini, gari 9 ziko pale bandarini, zimekuwa pale bandarini.
Gari 9. Okay.
Kwa hiyo shida ya kwanza pale kwangu na kwenye yadi yangu ambayo nahifadhi magari, ile yadi imejaa.
Ndio.
Imejaa kabisa kabisa kabisa, hakuna gari la kuongeza pale.
Okay.
Kwa hiyo katika kuangalia angalia hapo ofisini kwako, nimeona kuna eneo kubwa sana hapa.
Ndio. Ndio.
Hapa yanakaa magari 9 yanakaa hapa. Yanakaa.
Magari 9 hapo yanakaa mpaka magari 12 hapo. Ni eneo kubwa kabisa.
Eneo kubwa sana hili. Kwa hiyo nikasema bwana, kwa sababu ni ndugu yangu, mimi nichukue pale magari bandarini yale sasa, nihifadhi pale kwa ndugu yangu.
Ndio. Sawa sawa.
Ninaamini hapo atakuwa salama kweli kweli.
Hamna shida kabisa.
Si ndio bwana? Na hata kutaka gari moja kutumia wala sio shida. Kama utasaidia kuuza mengine pia ni jambo la heri.
Hiyo haina shida. Lakini kwa level mlofikia bwana, nyinyi watu wa kuuza magari na nyumba Malili Estate huko. Nyinyi watu wakubwa sana bwana.
Hiyo shida ya kwanza, lakini shida ya pili,
Ndio.
kuna mambo ya pesa za ushuru. Ndio unavyoingiza magari basi lazima angalau utoe pesa ya ushuru. Pale nadaiwa kama milioni 27.
Sawa sawa.
Na mimi nimejaribu kuweka sawa na akaunti yangu kutoka kuna kama milioni 23.
Milioni 23.
Kwa hiyo upungufu wa milioni 4. Unajua hapa katikati, na sio hela kubwa sana. Lengo sababu hapa katikati nilikuwa kama na nimecheza nimetumia kama milioni 200 hivi 250, nimenunua viwanja na pamoja.
Samahani kakaangu, kuna siku moja niliwahi kufika hapa na nilikukuta umekaa meza ile pale na mkaka mmoja hivi mnene mnene kidogo, si mrefu sana, lakini ni kaka fulani hivi ameze nywele zake fupi fupi, amenyoa na ana kitambi kitambi hivi. Namtafuta huyo mkaka.
Yaani mtu unamtafuta wewe na mimi pia namtafuta vile vile. Yaani kama unavyoniona nimekaa hapa, sijui niseme ni siku ngapi, ni muda mrefu sana sijamuona.
Kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho niliachana naye hapa. Nilimpa pesa ya mwisho. Amedhulumu pesa nyingi sana. Nikisema nifanye hesabu hapa, nafikiri nazidi hata 700,000. Mimi na kaka yangu ambaye yupo mahabusu kwa sasa, akikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi. Sasa unajua kesi hizo huwaga zinaga dhamana, anaweza kuhukumiwa kabisa. Hivyo kuna mtu aliniunganisha naye. Nikakutana naye, nikamuelezea scenario yangu nzima na akaonyesha kutaka kunisaidia. Na wala hakutaja hata pesa nyingi. Pesa aliyoitaja ilikuwa ndani ya uwezo wangu. Baada ya hayo yote, niliamua kufunga safari na kwenda mpaka mahakamani ili nikaone kama nitamuona au imefanikiwaga, lakini labda hajafika tu nyumbani. Lakini cha ajabu ilikuwa tofauti, kwa sababu nilimuulizia kwa wanasheria wote, hakuna hata mmoja anayemfahamu, licha ya kujinadi kuwa ni usalama wa taifa, sijui yani vitu vingi sana alijinadi vinavyohusiana husiana na hivyo, lakini ilikuwa tofauti.
Wewe alikwambia kwamba anafanya kazi usalama wa taifa. Mimi aliniambia kuwa anafanya kazi benki na ni meneja pale benki. Ni mtu mkubwa sana.
Benki.
Yes.
Kwa scenario nzima hii ni kama nimepigwa sasa. Labda tu nijiongeze, nitumie akili yangu kwamba nijue nishapigwa. Sielewi. Si nitoka wapi huku jamani? Unajua kama ulivyoniona hapa ndio vijio vyake hivi. Huwa anakuja hapa kila siku. Lakini sijampata, najaribu kumwinda kila eneo, nazunguka ila simuoni. Ikiwa wewe pia unamuulizia, nafikiri inaweza ikawa nzuri. Pengine ukamuona wewe ukanijulisha. Kwa hivyo sio vibaya kama tutapeana mawasiliano.
Sawa. Ni neno zuri sana. Naomba utaje namba.
0744 53 57 33. Hiyo hiyo. Ni bipu hapo nione namba yako. Ah, ndio inaita.
Yes.
Nimeiona imesha 80.
Basi haina shida. Ukimuona nijuze, nikimuona nitakujuza.
Umesema magari 9?
Yes, magari 9, magari 9.
Okay. Sasa mimi nilikuwa natamani kweli nikupe hicho kiasi chote cha hela milioni 4.
Ndio.
Yaani ni pesa ndogo sana kwa kweli.
Ah, nimeshavuka huko.
Lakini sasa nilikuwa na kazi kazi kidogo hapa nyuma, tuna site tunapambana nayo, lakini pia kama nilivyokuambia mama alikuwepo, ameondoka juzi juzi tu.
Bwana.
Kwa kuna kiasi cha pesa pia nimempa. Kwa hiyo hapa
Ah, mzee namkumbuka sana mzee Komba. Alikuwa nyumba yake moja ikaa, anapenda kukoma kama alikuwa anapenda kuimba wawili wawili sijui tupeleke.
wawili wawili mchezo unanoga.
Mzee Komba biga. Mungu amlaze mahali pema.
So unajua tena wangoni bwana.
Ah, wala wako huko.
Sasa kuna hii pesa kidogo.
Ndio.
Na mimi nilikuwa nimetoka kukusanya kusanya kwenye biashara yangu.
Sawa sawa.
Nikaona sio mbaya kwa sababu utakuja utaleta magari hapa na mimi moja nitatumia, pengine hii ndo ikawa kianzio tu, tukaenda taratibu taratibu tukamaliza.
Okay. Kweli.
Kwa hii ni 2 million.
Ah, ni kawaida kabisa. Bana, hapo mmebeba pakubwa sana.
2 million
Hapo mmebeba pakubwa sana ndugu yangu bana.
nafikiri itasaidia.
Ah, bana, hii itasaidia. Unajua wakati mwingine wanasema kidogo kidogo ababa hujaza kibaba.
Ndio. Haba na haba hujaza kibaba.
Hapa na hapo hujaza kibaba ndio hivyo. Sasa mambo ni kawaida kabisa. Hiki mfano hiki mimi kitanisogeza.
Ndio.
Sasa hapo tukufu ni milioni 2, milioni 2 kiasi ambacho naweza nikaa hata Nikauza simu yangu basi
Ni kweli kabisa. Nilikuwa natamani nikupe hata shilingi 50,000 hapa kidogo.
Bana usijali bwana, acha bana hizo.
Uko sawa kabisa.
Hapo umefanya makubwa sana bwana Damas.
Na unajua kwa sababu sisi ni ndugu, inabidi tuwe karibu bwana.
Sasa kama gari anakuwa hapa, mimi nakuwa na shida hapa bwana.
Basi nipatie namba yako, nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Namba yangu bwana andika ni 0713 01 13 13.
0713 01. Sawa. Basi nafikiri nitakupigia.
Ase, mimi nashukuru sana bwana, mimi nashukuru sana.
Nitakupigia.
Ile mimi baba yako mdogo lakini unamkia wewe.
Haya. Wewe kijana bwana, unataka shikamoo ya nini bwana?
Ah, ndugu yangu kulikoni?
Ah, yani wewe acha rafiki yangu. Jamaa alivyonifanya yani. Ah, jamaa ana roho mbaya sana rafiki yangu, wewe acha.
Ah, je, ina maana unataka kuniambia jamaa alikushikilia kuanzia jana mpaka leo?
Eh, ndio.
Na hizo nguo je zilivyochanika chanika hivyo hajakushenyenta kweli wewe?
Ah, Maria, hizo dharau sasa unazoleta sasa. Wewe angalia jinsi ya kunisaidia sasa, hizo dharau unazoleta sasa.
Sema je, na wewe saa nyingine ukome au umeataka mwenyewe? Wewe unachukaje vitu vya watu bila ruhusa?
Sasa ile nyumbani nafikaje?
Chuma ndo kinaliwa na kutu, cha mtu ndo kinaliwa na mtu. Sasa nakustiri nguo yangu hii usije ukaletea mjini wako.
Fresh nitakuletea, usiwaze wazo. Da.
Je, nguo hii naomba irudi kabla sijakupigia makelele.
Maria Sidela ile.
Wewe vipi? Sasa nataka nitembee na kanzu. Yaani binadamu yenyewe shukrani hata hamna. Nakusaidia bado unaongea ongea.
Tufanyaje sasa shaka kanyaga. Da. Ah, fresh basi baadaye basi.
Wewe kaka, una shida gani unaingia ofisini kwa watu bila hodi?
Samahani sana dadangu. Nisamehe sana. Unajua nilikuwa nakimbizwa. Nakimbizwa na watu wanataka kuniteka.
Kukuteka?
Kwa sababu wanatishia kuniteka. Unajua mimi ni mfanyakazi wa serikali dada. Mimi ni afisa TRA. Sasa mara nyingi kipindi kama hiki watu wanatembea tembea kwenye maduka haya na maframe kama ya kwenu haya. Hutembea tunaenda kutafuta watu ambao hawajalipa kabisa kodi serikalini. Kwa hiyo mtu ambaye hajalipa kodi tunafunga maduka yao. Sasa naona kama wafanyabiashara wametengenezea bifu hivi. Wametengenezea kama chuki, wananichukia hivi. Tulikuwa wengi sana wenzangu wametaka na gari. Sasa mimi naenda kufunga duka, kuna duka naenda kufunga hapo. Naona ghafla wanashirikiana wananikimbiza. Wanataka kama eti wanasema mteke huyo, mteke huyo. Wanaimba kabisa mteke huyo, atekwe, atekwe, atekwe. Watu wanachuki sana na serikali. Watu wanachuki sana na TRA.
Pole sana kaka. Basi pole. Wewe kaa tu hapo, ngoja mimi nikaangalie huko nje.
Watu hawalipi kodi afu wanatengeneza chuki.
Kaa mimi ngoja nikaangalie huko nje.
Asante sana.
Chuchu chuchu. Toto toto. Naitwa Kamalong. Wrong time hapa mjini. Toka panaitwa Mzizima. Au ukipenda unaweza kuniita Ali Die. Never die. Sea never dry. Bahari haikauki. Mimi mtoto wa mjini. Long time ago hapa town. Nimezaliwa Ocean Road Hospital. Nimekulia Lumumba na Kariakoo. Sicheze hii michezo. Njoo ufanye wajibu wako. Hizo pesa na cha mtoto tu, mtoto mwenye mguu wa bia. Ah, jamaa.
Wewe umepajuaje hapa?
Naachaje kupajua? Hapa ni kwa mpenzi wangu. Ninakufuatilia kila hatua unayoenda. Halafu mbona uko hivi?
Vile vitu nilivyokuletea ndio sababu kubwa mpaka mimi kuwa hivi. Yule jamaa mwenye vile vitu ni mtata vibaya mno. Amenipiga sana yani. Amechukua suruali yangu. Yaani nguo tupo unaiona hapa. Hii tu mtu ameamua kunistiri kunisaidia.
Ina maana vile vitu ulivyoniletea ni vya wizi?
Ndio nilivyo.
Mungu wangu weje wewe. Mimi kweli unakuja kunivalisha vitu vya wizi? Unataka nije nivuliwe nguo barabarani? Je, wewe wakuniaibisha mimi? Mimi sipendi kabisa mambo hayo. Sasa kwa staili hiyo kweli, mimi hapa nimefuata hela. Nazipata kweli?
Mimi hela sina. Ila nakuomba dakika mbili tu tukazungumze kidogo ndani.
Mimi kilichonileta hapa ni pesa. Sasa kama huna hela huko ndani nafuata nini? Siwezi kuingia ndani. Wewe ukaibe, ukabwe, sijui ufanye nini. Ukizipata utaniita.
Hivi William, mbona kama unasahau makubaliano yetu?
Makubaliano?
Usiniambie umesahau.
Dina, unaweza kunikumbusha maana na mambo mengi kidogo.
Uliniahidi kabla ya ndoa yetu utanipa gari, nyumba na kiwanja. Naona upo upo tu, sijui umesahau, sijui ni nini, yani tunaendelea tu kuishi.
Kumbe ni hilo. Bado nakumbuka. Nilikuahidi kiwanja, nyumba pamoja na usafiri. Sasa nikaona labda niweze kusogeza ahadi yangu mbele, baada ya harusi niweze kukamilisha ahadi yangu kwako.
Yaani hicho kitu ndio sitaki kabisa kusikia. Najua ndio umetumia hela nyingi, lakini makubaliano inabidi yawe pale pale. Kama nilivyolizia kuolewa na wewe na ukaniahidi, inabidi utimize baba. Bila ya hivyo hakutokuwa na harusi. Yaani hakuna harusi kati yangu mimi na wewe kama hivyo vitu hakuna. Mimi mbona nimeheshimu na tumeingia kabisa makubaliano. Tukaandikisha hadi mkataba.
Sawa.
Basi naomba nipatie muda basi niweze kukamilisha ahadi yangu. Sawa.
Nakupa siku tatu. Siku tatu tu William. Bila ya hivyo ninavuruga mipango yote ya harusi. Hakutokuwa na harusi kabisa. Na utanilipa. Kuanzia siku ya kwanza tunakutana mimi na wewe mpaka leo utanilipa gharama zote. Si unanitumia tu ndani?
Vipi mume wangu?
Ah, safi. I say. Leo nimeingizwa mjini kijinga sana. Yaani mpaka sasa hivi kila nikiwaza sipati jibu kabisa.
Umeingizwa mjini kivipi sasa?
Leo ofisini mida kama saa 4 hivi asubuhi amekuja jamaa mmoja hivi. Mimi simjui na sijawahi kumuona, lakini kwa maelezo yake akaniambia kwamba sijui ameshafanya kazi na mzee marehemu. Kwa hiyo akaja pale, nia yake nimkopeshe kiasi cha milioni 2. Aliniambia kwamba anaenda kutoa magari bandarini, alafu ayafanyie biashara, then atanirejeshea. Unajua moyo wangu ulikuwa una sita Lakini tu nikajikuta nimempa. Kama baada ya dakika 5 hivi akili inakuja kushtuka, nikasema hapa mbona sielewi, nitakuwa nimepigwa. Nikatoa simu nimpigie kwa sababu alikuwa ameniachia namba. Napiga ile simu inakata. Napiga ile simu inakata. Baadaye ikawa inasema haipatikani. Nikaona kabisa hapa tayari nimeshaingizwa mjini.
Mume wangu leo wote tumeingizwa mjini.
Kwa nini?
Mimi mwenyewe pesa ya mzigo imechukuliwa.
Acha basi.
Kuna mtu katoka huko anakimbizwa mbio ofisini kwangu moja kwa moja. Sasa alipoingia na mimi nimfiche nitoke nje huko niangalie wanamkimbiza kina nani. Maana alichokuwa anaelezea sijakijua, sijaelewa na
Sasa lakini wewe unawezaje kumwachia mtu eti anakimbizwa, anakwambia anakimbizwa, anakuja anaingia dukani, unamwacha dukani, wewe unatoka nje. Hivi uko serious kweli?
mume wangu mbio alokuwa nayo yule mtu mimi nisingeweza kumzuia. Yaani ningesema hivi labda angenipush nidondoke huko nifilie mbali. Kwa sijui yani.
Lakini pale dukani kuna CCTV camera pale.
Bahati nzuri kama imemkamata na nimeweka picha zake nazo kwenye simu.
Huyu sasa, huyu mpuuzi ndo hata mimi amekuja ofisini kunitapeli. Huyu ndo amekuja mimi kunitapeli huyu. Yaani ndo amekuja ndo akaja kunitapeli huyu.
Mume wangu, ina maana tumeibiwa siku moja na mtu mmoja.
Kama wewe amekutapeli huyu, maana yake na mimi amenitapeli pia huyu huyu.
Unataka kuniambia mimi na wewe tumeibiwa na mtu mmoja?
Mke wangu, umemwona huyu mjinga huyu? Huyu mimi ndo kanitapeli huyu mpuuzi mmoja huyu. Fahamu kurudi yao.
Kwa sasa tunafanyaje ili tumpate mtu?
Hicho ndo cha kujiuliza sasa. Sijui tunafanya kitu gani sasa.
Kama hii dunia yote yangu peke yangu. Hivi wengine wanafaidi kama mimi?
Ya nini?
Shika nauli.
Shilingi 5,000. Yaani pesa zote nilizokuwa nazo unanipatia mimi shilingi 5,000. Hii 5,000 mimi nafika wapi sasa?
Sikia wewe. Umempigia simu shoga yako aje baa. Anakunywa bia kama togwa, anamimina. Ili mradi unitie shoti. Anakunywa bia expensive savana, sijui nini. Mara kamwita mtu wa jikoni, zilikuwa zitumiki majani, ilikuwa inatumika hela. Na wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo kama ulitaka kujiproud, shoga yako muoneshe una doni, una PDG, pesa imetumika, sasa chukua nauli.
Yaani sasa haiwezekani. Kama ulikuwa unajijua kwamba wewe huna pesa, kwa nini usingeniambia bwana mpenzi wangu, mimi pesa sina, afu huyu shoga yako hivi vitu anavyokunywa kunywa inakuwaje? Ulishindwa kuniambia mimi hivyo, unakuja kuniambia hizo habari hapa.
Sikia taratibu. Hii guest tofauti na kwenu huko Mwembetogwa. Hii ni standard hapa. Watu wanakuja mapendeje, madon, mabosi. Kwa hiyo slow but sure. Usipayuke. Sasa sikia. Umetaka hii pesa chukua. Kama utaki jikatae. Usinichukulie mimi boya boya, mimi muuni wa zamani. Mimi muuni kutoka enzi ya Black September, Antanamera. Mimi toka bandari inaitwa Bandari Salama. Sasa usinichukulie kiboya boya. Hii pesa ukitaka chukua, kama utaki jikatae. Benchon.
Mwenye nyumba huyo. Karibu mume wangu.
Mbona jana kulala nyumbani? Nataka uniambie umelala wapi? Kwa sababu mpaka mimi naondoka hapa leo ulikuwa bado hujarudi.
Tuachane nayo mume wangu. Yaani nimekaa hapa akili, fikra, mawazo. Yaani mpaka mwili wangu una sensi kuhusu wewe. Yaani cha umuhimu leo mume wangu ni mimi kukupa kile ambacho kila siku unakiwinda. Yaani nimekusubiria kwa ajili hiyo tu. Maana yani ninashawishika. Mume wangu. Nasikia harufu ya hela, yani unanukia hela.
Wewe mwanamke unajifanya niweza, umeanza mambo yako ya hela sasa. Mimi ndo maana watu wengine bwana.
Amna bwana. Wewe mwenyewe ndio umenizoesha hela. Yaani mimi nikiona hela hivi nazidi kuwa mtamu. Yaani leo sikwambie mtu nitakachokifanya mwenyewe utahadisia. Twende nikakupe raha zako mume wangu.
Wewe
Wewe. Mama yangu yuko wapi?
kwa heshima na adabu wewe. Wewe umeona mimi hapa ni mdoli wa Kariakoo?
Nimekuuliza mama yangu yuko wapi? Hata hivyo, wewe ni nani akukaa kwenye nyumba ya mama yangu?
Mimi nani? Mimi ndo babako wa mwenye nyumba hii. Utake mimi ni babako, usitake mimi ni babako.
Ila mama bwana, yeye nikatafuta huko wanaume kote amekosa. Ameamua kuchukua nyanya chungu.
Unanihitaji wewe?
Mimi nyanya chungu? Yaani unadhubutu kabisa kuniita mimi babako nyanya chungu?
Sasa sikiliza. Mama akirudi, mwambie namtafuta. Mwambie binti yake alikuja. Sawa nyanya chungu?